Mheshimiwa Anne Kilango Malecela atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi. Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kupata nafasi ya kuchangia hoja hii. Mimi ningependa kuchangia hoja ya kamati ya miundombinu, nitachangia na hoja ya kamati ya kilimo. Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba kuzungumzia na kuchangia kwenye zoezi la uhakiki wa laini za simu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, sasa hivi ulimwengu ni simu. Simu ni kitu kidogo, lakini Mheshimiwa Spika, simu sasa hivi ni kitu kipana sana. Na hizi line za simu, Mheshimiwa Spika, ni watu wa aina zote tuna hizi simu. Matapeli wana hizi simu, wezi wana hizi simu, wenda wazimu wana hizi simu, wasomi wana hizi simu. Kwa hiyo simu hii, Mheshimiwa Spika, serikali isipofanya uhakiki ikafahamu kweli laini zake ziko na kina nani, ni hasara sana katika nchi. Mheshimiwa Spika, laini ambazo zimesajiliwa na serikali mpaka sasa ni zaidi ya laini milioni 60. Lakini mpaka tarehe 19 Januari zilizohakikiwa serikali ikafahamu haswa owners wa hizo laini ni 58,432,669, ambao ni sawa na asilimia 96.2. Sio mbaya Mheshimiwa Spika, lakini laini ambazo hazijahakikiwa mpaka leo ni laini milioni 2,307,121, sawa na asilimia 3.8. Mheshimiwa Spika, ni vyema na ni lazima kila mtu aliye na laini ya simu, kama kweli ni mtu ambaye ana ile laini ya simu kwa upande ambao ni wachanya, ni lazima ahakikiwe. Sasa serikali, sisi kama kamati ya miundombinu tuliongea sana na wizara, tukaiomba iongeze muda wa hizi laini kuhakikiwa, na kweli Mheshimiwa Spika, niseme ukweli, wizara kila wakati tukiongea nao wamekuwa wanaitikia kweli. Sasa serikali imeongeza mpaka tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nione tofauti kwamba mtu ambaye mpaka tarehe 13 mwezi wa pili 2023 laini yake haijahakikiwa atakuwa yeye mwenyewe ana sababu zake binafsi. Kwa hiyo naunga mkono kwamba TCRA izime, kwa sababu Mheshimiwa Spika, wizara kila wakati imekuwa inaongeza muda na wamekuwa wasikivu sana. Wizara ya Mheshimiwa Nnauye wamekuwa wasikivu sana ndani ya kamati. Sasa mwisho kabisa hii tarehe 13 mwezi wa pili 2023, Mheshimiwa Spika, mtu kama atakuwa hajahakiki laini yake, niseme kwamba yeye hiyo laini yake alikuwa anaitumia labda kwa utapeli. Kwa hivyo mimi naunga mkono kwamba sasa tarehe 13 mwezi wa pili 2023 laini zote tutasema tutakubali kwamba zimehakikiwa, ambazo hazikuhakikiwa ni za wale ambao walikuwa wanatutapeli sana. Mheshimiwa Spika, niseme ukweli, laini zimekuwa zinatumika vibaya mno. Mimi mwenyewe hapa niliyesimama nikizungumza, Mheshimiwa Spika, nimetapeliwa mara nyingi, na akisha kutapeli tu unastuka, ukimpigia umpati tena. Kwa hiyo laini hizi zilizokuwa zinatutapeli kiasi hiki sasa ni vyema zijue zimefika mwisho, na baada ya tarehe 13 serikali inasimama. Hao tunajua ni wale waliokuwa wanatutapeli ndio hawakuhakikiwa. Naunga mkono hoja kwamba serikali ina haki ya kufunga baada ya tarehe 13. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja swala la kamati ya kilimo, swala la mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie, Mheshimiwa Spika, nizungumzie mbolea ya ruzuku. Hii mbolea ya ruzuku, Mheshimiwa Spika, iliyotolewa kipindi hiki na serikali, ambayo serikali imelipa 50% ya ile mbolea.
Yaani kama mfuko wa mbolea ya urea ilikuwa ni 140,000, mwananchi ananunua ule mfuko kwa shilingi 70,000. Suala hili Mheshimiwa Spika liliwafurahisha sana wananchi wa Tanzania sana. Mheshimiwa Spika, nikiri kwamba kitu chochote, swala lolote linapokuwa kwenye introduction stage, mwanzo kunakuwa na changamoto nyingi sana. Kipindi hiki hii mbolea ya ruzuku hii imekuwa na changamoto nyingi, lakini nina uhakika wizara imejifunza. Itakapofika kwenye stage ya growth, stage nyingine inayokuja mwaka huu, tukifika wakati, mimi nafikiri mwaka huu uko baadaye, watakuwa wamejifunza sana. Nikiri Mheshimiwa Spika, mimi kwangu kuanzia Disemba 21 mpaka Januari 21 nilipata tani 212. Tulipokea tani 212. Nashukuru sana serikali. Swala lililokera ambalo ni gumu na inabidi mabadiliko yatokee, vituo vya kupokelea ile mbolea. Senta kwangu mfano kwenye jimbo langu Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni makao makuu ya jimbo tu. Lakini niseme kabla ya yote naishukuru serikali kwa sababu mbolea ilifika makao makuu ya jimbo. Lakini wananchi wanaoishi milimani, wananchi wanaoishi tarafa zingine ambazo si tarafa ya Ndungu, ilikuwa ni kazi. Lakini nilikuwa nawasihi wananchi kwamba kwa sababu serikali ndipo inapoanza sasa kutoa ruzuku kubwa kiasi hiki, naomba mjikusanye mje kuchukua mbolea. Mheshimiwa Spika, nilikuwa kule kule. Kwa hiyo mimi naomba tukiri kwamba hii mbolea, hii ruzuku ni nzuri, lakini ni lazima serikali itafute njia ya kuwafanya wananchi wote kwenye maeneo mbolea ile ifike, kwa sababu senta zikiwa ziko mbali sana inakuwa kidogo ni tabu. Mheshimiwa Spika, lakini naomba niseme naunga mkono hoja hii. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa.